وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. هذا أول مجلس في مذاكرة هذا الكتاب المعروف بالشمائل. Hii ni majlis ya kwanza katika kuanza kukidurusu hiki kitabu Ash-Shama'il al-Muhammadiyya cha al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Sawfa nakhudhu ba'd al-muqaddimat fi tali'ati hadha al-majlis. Awwal muqaddima tarjama yasira lil-Imam at-Tirmidhi. Tuntambue kwanza kwa mukhtasari mtunzi wa kitabu hiki al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa mukhtasar, jina lake ni Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrata ibn al-Dhahhak at-Tirmidhi au at-Turmudhi. Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra ibn Musa al-Dhahhak at-Tirmidhi. Amezaliwa mwaka 209 Hijria. Idhan huwa min ulama al-qarni الثالث ومن كبار علماء الحديث وحفاظه. Ameandika vitabu kadhaa, wa aidan kana ayatan fil itqan, alikuwa mashallah hodari faqihan, wa kana dhariran, yani faqid al-basar. Wa min ashhari shuyukhihi shuyukh at-Tirmidhi al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala min shuyukh at-Tirmidhi, والإمام مسلم كذلك من شيوخه، والإمام أبو داود كذلك من شيوخ الإمام الترمذي. ومن أشهر مصنفات هذا الإمام الجامع الكبير المعروف بسنن الترمذي. سنن الترمذي jina lake jingine inajulikana kwa الجامع الكبير. ومن كتبه أيضا الشمائل المحمدية, hiki kitabu ambacho tunakusudia kukifanyia taaliq, musta'inan bishuruhi ahli al-ilm. Athna al-ulama alayhi kathiran, wanachuoni wamemsifia ilmu yake na hifdhi yake, na katika yale yanayotajwa fi thanai alayhi ni maneno ya Abu Sa'id al-Idrisi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema kana yudrabu biha al-mathalu au kana yudrabu bihi al-mathalu fi al-hifdh. Al-Imam at-Tirmidhi alikuwa anapigiwa mfano katika kuhifadhi, yani kana quwwatan, kana lahu quwwa fi al-hifdh. قال الحاكم: سمعت عمر بن مالك يقول: مات البخاري فلم يخلف بخراسان مثل الترمذي في العلم والحفظ والورع والزهد. Anasema Al-Hakim, nimemsikia Umar ibn Malik anasema amekufa Imam al-Bukhari, hajaacha katika miji ya Khurasan mtu anayefanana na al-Imam Tirmidhi katika elimu, hifdhi, unyenyekevu pamoja na zuhud. Tuwfiya rahimahullahu ta'ala fi 13 min shahri Rajab mwaka 279, na akazikwa Tirmidhi huko Madina fi bilad ma waraa an-nahar. Kwa hiyo ameishi miaka mingapi? Amezaliwa mwaka 209 akafa mwaka 279. Ameishi miaka mingapi? Ameishi miaka 70 rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo huu ni mukhtasari wa tarjama yake. Tumeona jina lake Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra ibn Musa ad-Dhahhak at-Tirmidhi. Amezaliwa mwaka 209 Hijria katika Walimu wake al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim wal-Imam Abu Daud, Allah warahamu. Katika vitabu vyake mashuhur ni Al-Jami' al-Kabir ambayo inajulikana kwa Sunan at-Tirmidhi, ni katika al-Ummahatu Sit katika vitabu vya hadithi. Kadhalika katika vitabu vyake Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, wa huwa hadha al-kitab alladhi nahnu bisadadihi. Kadhalika wanachuoni wanamsifia fi hifdhihi wa ilmihi wa war'ihi, na amekufa mwaka 279 rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ismu hadha alkitab Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ndio jina kamili Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, lakini min babi al-ikhtisar baadhi wanaita tu Ash-Shama'il, wa hadha yaqau kathiran. Yani kuna vitabu vimepunguzwa majina yake vikapata umashuhuri katika hiyo nusu. Mathalan hadha alkitab Ash-Shama'il al-Muhammadiyya yudhkar aidan bishama'il. Kadhalika mathalan Umdatul Ahkam inatajwa mara nyingine tu Al-Umda wa ghairu dhalika min al-kutub. Kwa hiyo al-ismu al-kamil, jina kamili la hiki kitabu ni Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Wal muradu bish-shama'il, ash-shama'il maana yake khisalu al-insan, ni vile vitu alivyonavyo mtu, sifa zake, tabia zake, adabu zake, mjumuiko wa hivi ndio inaitwa ash-shama'il. Idhan maana ya ash-shama'il al-muhammadiyya ni kama vile anazungumzia tabia za mtume, maumbile ya mtume, adabu alizokuwa nazo mtume alayhi salatu wassalam, kullu ma yataallaqu bihi sallallahu alayhi wasallam min as-sifat al-khalqiyya wal-khuluqiyya inaingia kwenye neno الشمائل. فالمراد بالشمائل هي خصال الإنسان، أوصافه، أخلاقه، آدابه ونحو ذلك. فلذلك تقول العرب مثلا فلان حسن الشمائل، ويقصدون بذلك كريم الأخلاق، يعني حسن الأخلاق، فلان حسن الشمائل أو فلان كريم الشمائل بمعنى كريم الأخلاق. كسوما الشمائل المحمدية من أهم الدروس عند أهل السنة والجماعة أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kupitia Shamail al-Muhammadiyya tutajua sifa za mtume al-khalqiyya wal-khuluqiyya, za kimaumbile na za kitabia, bimaana tutamjua zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila tunapomjua zaidi inakuwa ni sababu ya kumpenda zaidi, inakuwa ni sababu ya kumfuata zaidi, inakuwa ni sababu ya kumheshimu zaidi, kwa sababu anayejua thamani ya kitu ndiye anayekiheshimu kitu. Ndio maana alulama yani aktharu an-nasi khashia. Limadha? Liannahum a'lamu an-nas bi rabbi an-nas, kama qala Allah ta'ala inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa nini alulama ndio yakhshawna Allah? Liannahum ya'rifunahu haqqa al-ma'rifa. Amma ghayruhum min al-juhal wal-awam, hata wakimtambua Allah si kama wanachuoni wanavyomtambua Allah azza wa jalla. Falidhalika kanat khashiyatuhum ashadda wa akthar min ghayrihim min al-awam. Idhan kupitia dirasatu ash-shamail al-muhammadiyya tutamjua zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kitu ambacho kitaongeza mapenzi na kumwenzi na kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya Qur'an kwamba kiigizo chetu ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama yaqulu Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qala al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-aya aslun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, aya hii laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana aslun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio asili katika kumuiga na kumfuata mtume. Fi aqwalihi, katika kauli zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa ahwalihi, na hali zake mbalimbali. Idhan hatta na'rifa aqwalahu wa af'alahu wa ahwalahu la budda min dirasati ash-shama'il al-muhammadiyya. Matendo yetu ili yawe sawa yanapimwa kwa kufanana na matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ili tujue kwamba Bwana Mtume alikuwa anafanya nini, alikuwa vipi? Ni lazima tusome Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. نقل الخطيب البغدادي في كتابه الجامع لأخلاق الراوي وآداب السامع، كتاب الخطيب البغدادي، نقل بسند إلى سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى، كان يقول يعني سفيان: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هو الميزان الأكبر. أنا سفيان بن عيينة: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هو الميزان الأكبر، فعليه تعرض الأشياء على خلقه وسيرته وهديه، فما وافقها فهو الحق، وما خالفها فهو الباطل. أعيد هذا الكلام: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هو الميزان الأكبر، فعليه تعرض الأشياء على خلقه وسيرته وهديه، فما وافقها فهو الحق، وما خالفها فهو الباطل. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndio mizani kubwa ambayo vitu hupimwa kwenye mizani hiyo. Hupimwa kupitia tabia zake, mwongozo wake. Kwa hiyo chochote ambacho kitafikiana na mwongozo wa Mtume ndiyo haki, na chochote ambacho kitakhalifiana na mwongozo wa Mtume hicho kinakuwa ni batil. Fala budda min dirasati ash-shama'il al-muhammadiyya hatta na'rifa hadiyahu wa siratahu wa khuluquhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ash-shama'il al-muhammadiyya dirasa li akhlaqi an-nabi wa li khilqatihi sallallahu alayhi wasallam. Hapa tutasoma sifa za kimaumbile za Mtume alayhi salatu wasallam na sifa za kitabia. Sifa za kitabia adhahir tunatakiwa tumwige. Alikuwa anatembea hivi, alikuwa anakula hivi, alikuwa analala hivi. Hadhi tusamma sifat alkhuluqiyya, sifa za kitabia. Lakini indana sifat alkhalqiyya, sifa za kimaumbile. Tutakuja kuona katika sifa za kimaumbile alikuwa na nywele ndefu mathalan, alikuwa na uso umekaa hivi, mabega yamekaa hivi, alikuwa na kimo kiasi hiki, yani hakadha khalaqahu Allahu azza wa jalla. Tayib, yani sisi tukisoma hizi sifat alkhalqiyya madha nastafid? Sababu kila mtu kaumbwa alivyoumbwa, alaysa kadhalik? Yani huwa kana abyad wa nahnu weusi. Kwa hiyo tujipodoe hata naktadia bihi sallallahu alaihi wasallam wala yani kana arabia na nywele za Kiarabu, na sisi tuna nywele za Kiafrika kipilipili. Kwa hiyo tupake kalkiti hata nakuna mithlahu alayhi salatu wassalam. La, laysa almaana kadhalik. Min fawaidi ma'rifati sifatihi alkhalqiyya, katika faida za kutambua sifa zake za kimaumbile, awalan ni kujua jinsi alivyokuwa alayhi salatu wasalam. Na hii inaonyesha kwamba katika watu ambao historia yao imetunzwa katika mambo walioyafanya na pamoja na vile walivyokuwa, number 1 ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al'an mathalan fi Tanzania, mtu ambaye anamwenzi sana Mwalimu, alaysa kadhalika, lakini sidhani kama wanaeleza sifa zake za kimaumbile. Kimo chake kilikuwa kiko hivi, alikuwa anatembea hivi, alikuwa anakula hivi. Ghaliban wanatueleza tu maneno aliyokuwa anayasema katika siasa zake, lakini wa in fa'alu ma fa'alu la yumkin an yuhitu bisiratihi. Lakini sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam mahfudha, fahadha yadullu ala anna an-nas ihtammu bihi sallallahu alayhi wasallam, kwa upande wa tabia zake na kwa upande vile vile wa maumbile yake. Kwa hiyo kikubwa tunajifunza na kujua jinsi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini akbar min dhalik, Mtume anaweza kuonekana usingizini. Yani kama kala alayhi salatu wasallam, man raani fil manam faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bihi, atakayeniona usingizini huyo ameniona, sababu shetani hajifananishi na mimi. Idhan ukisoma hizi sifa, idha ra'aita an-nabi alayhi salatu wasallam fil manam ta'rif anna hadha huwa, kwa sifa zake ambazo umezisoma. Lidhalika jaa rajulun ila Ibn Abbas radiyallahu anhuma faqala annahu ra'a an-nabiy fil manam, faqala Ibn Abbas sifhu li, Hebu nielezee huyo mtume uliomuona, sio kama umeona shetani wewe. Ile akaelezea kana hakadha wa hakadha. Taban Ibn Abbas yaarifu an-nabi, asha ma'ahu wa khadamahu, safara ma'ahu. Kwa hiyo alipomuelezea niliyemuona yuko 1 2 3 4 5, faqala na'am. Hata ungelimuona kwa macho ukiwa hujalala usingeweza kumuelezea zaidi ya hivyo ulivyo muelezea. Idhan hata la yal'aba shaytan biuquli ba'd an-nas. Ukijua mtume kana hakadha, yani hata ukimuona fil manam taarif anna hadha huwa nabiyullah haqqan. Lakini aidan katika faida za kusoma maumbile ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani tunajifunza pia jinsi gani Allah azza wa jalla alimwandaa mtume wake kimaumbile na kitabia. Yani kana akmalu nnas, bwana mtume alikuwa amekamilika ukimlinganisha na watu wengine kitabia na kimaumbile. Yani kana ahsanuhum khalqan wa khuluqa, kimaumbile yeye alikuwa ni mzuri, lakini kitabia pia alikuwa ni mzuri, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نبدأ مستعينين بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، منهجنا إن شاء الله تعالى سوف نسلك مسلك الاختصار في التعليق على هذا الكتاب العظيم. باختصار katika kila hadithi tutamuelezea kwa mukhtasar rawi الحديث من الصحابة باختصار، ثم نذكر معنى مجملا للحديث مع شرح المفردات. Katika shamaili kuna maneno magumu magumu mengi, kwa hiyo tutakuwa tunasherehesha kwa mukhtasari pamoja na kuiangazia yale maneno magumu, vocabularies. Wa fil akhir nadhkuru ba'd alfawaid almawjuda fi alhadith. Idhan tutakuwa tunaenda na hivi vitu vitatu qadra alhaja, ta'liq au tarjama mujaza lirawi min as-sahaba taban, ثم بعد ذلك نشرح الحديث شرحا موجزا ونختم بذكر بعض الفوائد في الحديث. Aha, nani atakuwa msomaji wetu? Tafadhali ya imam, tutakuwa tunapeana zamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام
Aina badata anta? Bismillah. Qala al-imam al-hafiz. Au kuna hamda lapo pia? Okay.
الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. قال الشيخ الحافظ أبو عيسى محمد ابن عيسى ابن سورة.
Sura indaka بفتح السين أو بضم السين؟
أيوة،
إذن سورة بفتح السين وسكون الواو، سورة.
ابن سورة ابن سورة الترمذي رحمة الله عليه. باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه 14 حديثا. الأول: أخبرنا أبو رجاء قتيبة ابن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالأدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبط. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة.
وتوفاه أو عندك بالفاء فتوفاه. طيب،
فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء.
رواه من؟
صحيح، رواه البخاري
ومن؟ بخاري فقط.
ومسلم
ومن؟
ومالك وأحمد والبغوي وعبد الرزاق والبيهقي، وأخرجه الترمذي.
طيب، قال الإمام الحافظ أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي: باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هكذا في خلق بفتح الخاء وسكون اللام، في خلق. Mlango unaozungumzia yale yaliyokuja katika maumbile ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kulna al-khalq, jinsi alivyoumbwa, kaifa khalaqahu Allah. Kwa hiyo mlango wa kwanza ambao ameutaja al-Imam Tirmidhi katika shamaili yake, ameanza kuzungumzia jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa ameumbwa na Allah azza wa jalla. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi kitabihi Al-Jawab as-Sahih, qala rahimahullah ta'ala: wa kana khalquhu wa suratuhu min akmali as-suwar wa atammiha wa ajma'iha lilmahasin ad-dallati ala kamalihi. اكتبوا هذا الكلام. وكان خلقه وصورته من أكمل الصور وأتمها وأجمعها للمحاسن الدالة على كماله. وكان خلقه، na yalikuwa maumbile yake, wasuratuhu, na sura yake, min akmali suwari wa atammiha, ni katika maumbile na sura zilizotimia na kukamilika, wa ajma'iha lilmahasin, na yalikuwa ni maumbile yaliyokusanya uzuri, adallati ala kamalihi, yanayoonyesha kukamilika kwa maumbile yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo ameanza nayo al-Imam Tirmidhi, qala hadathana, wa fi ba'd an-nusakh akhbarana, hadathana Abu Raja Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas an Rabi'a ibn Abi Abd al-Rahman an Anas ibn Malik annahu sami'ahu yaqul. Hakadha naqra, lakin 'inda ahli al-fann yaqra'una hakadha: حدثنا أبو رجاء قتيبة ابن سعيد قال عن مالك بن أنس قال عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن قال عن أنس بن مالك قال أنه سمعه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمهق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبط. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة، فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين، وتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة، وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Mpokeaji wa hadithi hii min as-sahaba ni Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa Anas ibn Malik ibn an-Nadr al-Ansari al-Khazraji. Ummuhu Ummu Sulaim bint Milhan ibn Khalid. ولد قبل الهجرة ب10 سنين، وخدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم 10 سنين. هي haihitaji tafsiri nafikiri. ودعا له بالبركة في المال والولد والعمر، فعاش أكثر من 100 سنة، ورزق من الأولاد والأحفاد 122 ولدا وبنتان، وسكن البصرة وروى 2286 حديثا. توفي بالبصرة mwaka 93 ودفن بها. وليس هو آخر من مات من الصحابة مطلقا، وإنما هو آخر من مات من الصحابة بالبصرة. Huyu ndiye Anas ibn Malik, tarjama yake kwa ufupi. Anas ibn Malik ibn Nadhr al-Ansari, sahaba wa Kiansari, al-Khazraji, katika makabila mawili ya Madina, al-Aus wal-Khazraj, huwa kana Khazrajian. Mama yake ni Ummu Sulaim bint Milhan, ambaye alikuwa ameolewa mwanzo na mzee Malik, baba yake Anas. Alipokufa mzee Malik, wamata bighairi Islam, baba yake Anas, fatazawaja bi Ummi Sulaim Abu Talha al-Ansari, katika matajiri wa mji wa Madina. Wa lahu akhbar yani wa qisas. Anas ibn Malik amezaliwa kabla al-hijra Kwa miaka 10, yani kabla mtume kuhamia Madina miaka 10 wulida Anas. Kwa hiyo wakati mtume anahamia alayhi salatu wassalam mji wa Madina, Anas ana miaka 10 tu, na akawa ni khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam miaka 10 tena. Na ilitokea bwana mtume akamwombea kheri na baraka katika mali yake, watoto pamoja na umri. Alipoletwa na mama yake Ummu Sulaim, akamwambia, ya Rasulullah, watu wa Madina wamekukirimu kasoro mimi tu, kwa hiyo ikramu yangu nakupa huyu mwanangu akutumikie, lakini naomba umuombee dua. Faqala alayhi salatu wassalam, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu, ewe Allah ikifirishe mali yake, watoto wake na umbariki katika kile ambacho utampa. Dua ya Mtume alayhi salatu wasalam mustajab. Allah kweli akambariki katika mali na watoto, kiasi ya kwamba alikuwa na watoto na wajukuu zaidi ya 100, na alifariki katika mji wa Basra mwaka 93 min alhijrati an-nabawiyya, na amezikwa huko. An Anas ibn Malik annahu sami'ahu yaqul, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman amemsikia Anas anasema akimwelezea bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, laysa bitawili alba'in, si mrefu aliyepitiliza kwenye urefu. Alba'in bimaana shadid at-tul, yani laysa bitawil shadid at-tul, hakuwa mrefu ambaye ni mrefu wa kupitiliza. Alba'in huwa almufrit, idhan alba'in fi at-tul huwa almufrit fi at-tul, aliyepitiliza kwenye urefu. Annabi lam yakun kadhalik, wala bilqasiri, wala hakuwa mfupi. Idhan alikuwa wakati na kati, Lakinahu ila at-tuli aqrab, alikuwa si mrefu si mfupi, lakini anakaribia zaidi urefu kuliko karibia ufupi. Okay? Kama utatafuta upande wa kusema anakaribia katika urefu na ufupi, anakaribia zaidi urefu kuliko ufupi. Lakinahu kana mu'tadil alqama, alikuwa wakati na kati. Laysa bitawil albaini wala bilqasiri, hakuwa mrefu aliyepitiliza kwenye urefu, wala hakuwa mfupi aliyekunjana. Qala wala bil abyad al amhaqi, wala hakuwa mweupe aliyepitiliza kwenye weupe mpaka akafikia labda uzeruzeru. Al amhaq yani al karih, al abyad al karih, yani hakuwa mweupe mpaka ule weupe wa kuchukiza, kama vile weupe wa mazeruzeru kwa mfano, Lam yakun alayhi salatu wassalam kadhalika. Wala bil adami, wala yakun asmar. Asmar tunasemaje Kiswahili? Maji ya kunde. Wala hakuwa na rangi ya maji ya kunde. Kwa hiyo alikuwa rangi gani? Jaa fi baadhi riwayat launuhu bayadun mushrabun bihumra, alikuwa ni mweupe, weupe uliochanganyika na wekundu, yani si weupe uliotakata wala maji ya kunde yaliyoshiba. Kana baina dhalika qawama, kana launuhu bayad mushrabun bihumra, alikuwa rangi yake ni mweupe lakini weupe uliochanganyika na wekundu. Idhan wala bil abyad al amhaqi, hakuwa mweupe aliyepitiliza kwenye weupe mpaka ukafikia weupe wa kuchukiza. Wala bil ja'di al qatati, al ja'd, hakuwa na nywele zilizokunjana. Al qatat kipilipili, hakuwa na nywele zilizokunjana kipilipili kama hizi nywele za kwetu, alhamdulillah, masha Allah. Lam yakun alayhi salatu wassalam kadhalika. Wala bisabti, wala hakuwa na nywele zilizokuwa laini hivyo. Sabti maana huwa sha'ru sabt, ash-sha'ru an-na'im, nywele hizo zinaitwa as-sabt. Taban nywele zake zilikuwa nyingi, lakini zilikuwa kama vile maboga boga, hazikuwa kipilipili wala hazikuwa nywele zilizonyooka kama mikia ya farasi hivyo. Dhahiri yake zilikuwa ni nywele ndefu, lakini ni kama vile maboga boga.
Si mnajua kuna nywele za Kiarabu maboga boga, kadhalika kana alayhi salatu wassalam. Idhan hizi ni sifa katika kuelezea jinsi alivyokuwa ameumbwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika qala ba'athahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana. Allah azza wa jalla alimpa utume baada ya kugonga miaka 40, wa hadha laysa fihi shak. Na miaka 40 ndio miaka ambayo mitume wengi walikuwa wanatumilizwa wakifikia umri huo takriban. Hata ruya an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma fi khabari nabii Allah Nuh fi qawlihi ta'ala wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sana illa 50 ama. Nabii Allah Nuh amekaa na walingania watu wake miaka 950. طيب قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه بعثه الله على رأس الأربعين. Allah alimtumiliza mtume wake Nuh akiwa na miaka mingapi? 40. Na akawalingania watu wake miaka 950. Waasha baada tufan, na baada ile gharqa akaishi miaka 60. Thumma mat. Kwa jumla inakuwa ni miaka mingapi? Ha? 1010. Allahu akbar. 1050. Aiwa. Kabla nubuwa 40. Wakati wa utume 950. Baada tufan, baada ya kuangamizwa watu wake 60. Idhan almajmu' 1050. Idhan jina bihadha alathar lidalala kwamba kama jaa fi baadhi riwayat, umri ambao mitume wengi walikuwa wanatumilizwa ilikuwa ni miaka 40. Qala faqama bi Makkah 10 sinin. Bwana mtume akaishi Makka anafanya da'wa miaka 10. Na tunasoma katika tarikh miaka aliyokaa Makka akifanya da'wa sio 10, ni 10 na ngapi? 13. Lakini huna fi alhadith faqama bi Makkah 10 sinin, akakaa Makka miaka 10. Wanachuoni hii wameitafutia ta'wil au tafsiri ambayo inaendana. Wanasema sahih miaka ambayo mtume alikaa Makka anafanya da'wa ni miaka 13 na Madina miaka mingapi? 10. Lakini hapa imetaja miaka 10 katika mji wa Makka. Maana huu hapa wanakusudia miaka 10 ni ile miaka aliyodhihirisha da'wa yake. Sababu miaka mitatu alikuwa anafanya da'wa sirran, lakini miaka aliyodhihirisha ni miaka 10. Hadha qawlun li ba'd al-ulama. Wa qala ba'dhum faqama bi Makkah 10 sinin ala ilgha'i al-kasri. Imetajwa 10 kwa sababu ya kuondoa namba nakisi, yani ile namba ambayo haijatimia. Sababu 10 ni namba iliyotimia, 3 ni namba pungufu. Na mara nyingi Waarabu wanatumia hiyo lugha, namba nakisi ile wanaikata, wanataja namba kuu, ijapokuwa kwenye mazingatio wanaizingatia, lakini mara nyingine kwenye kuitaja hawahitaji. Idhan faqama bi Makkah 10 sinin ala hadha al-i'tibar, imma bi ilgha'i al-kasri au kuhesabu kuanzia muda alioanza kudhihirisha da'wa. Wa bil madinati 10 sinin, ay wa qama bil madina miaka 10 yad'u an-nas ila at-tauhid. Wa tawaffahu Allah ta'ala ala ra'si 60 sana, nafsu shay. Na Allah akamchukua alipofika miaka 60. Wasahih alikufa akiwa na miaka mingapi? 63. Idhan huna qalu ilgha'u al-kasri, ile namba nakisi hapa imeondolewa katika kutajwa, ijapokuwa inazingatiwa katika hisabu. Qala walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda. Wakati anakufa alayhi salatu wassalam alikuwa na mvi kidogo, nywele nyingi zilikuwa nyeusi. Maanahu alikufa akiwa bado ana nguvu zake, pamoja na umri umetaraddad, kwa sababu mara nyingi mvi ni ishara ya uzee na utu uzima, lakini pia upungufu wa nguvu katika mwili. Kwa hiyo hivi huwa vinafuatana, mvi na uzee vinakuwa pacha, na pakishakuwa na uzee nguvu pia zinakuwa zimeisha. Washta'ala ar-ra'su shayba. Man yaqulu hadha? Nabiyullah Zakaria. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, mifupa imechoka na kichwa kimejaa mvi, maana asbahtu mzee, la astati'u shay'an.
Lakini Nabi alayhi salatu wasalam miaka 63, walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda. Ukizihesabu mvi zile kwenye ndevu na kwenye nywele zake hazifiki 20, zilikuwa ni kidogo. Yudhkar, inaelezwa kwamba mtu wa kwanza kumea mvi ni Nabiullah Ibrahim. Yudhkar hadha, alipoona mvi fasala rabbahu ay rabbi ma hadha, kitu gani? Akaambiwa hadha waqar, heshima hiyo. Faqala allahumma zidni waqara, ey Allah niongezee heshima. Yani wa baadhum wanafasiri mvi bimaana an-nadhir, muonyaji. Jaa hadha fi qawlihi tabaraka wa taala wajaakum an-nadhir. Bidayatu al-aya ma hiya?
ولم نعمركم.
Walam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir. Jaa fi baadhi at-tafasir wajaakum an-nadhir bimaana ash-shayba, tumekupeni umri unaotosha mtu kukumbuka aweze kukumbuka, na pia muonyaji amewajia. Wakasema baadhi ya wanachuoni muonyaji hapa anayekusudiwa inawezekana pia mvi. Maana ukimea mvi maana wewe ndio ushazeeka, hakuna umri mwingine zaidi ya hapo, zaidi ya kusubiri mauti. Wajaakum an-nadhir huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal Qur'anu ma'ahu fi ba'd at-tafasir, lakin fassara ba'd al-ulama wajaakum an-nadhir qalu huwa ash-shayb. Kwa hiyo alayhi salatu wassalam mata walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda. Hadithi hii inaelezea maumbile ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na jinsi alivyokuwa yamekamilika katika muonekano wake alayhi salatu wassalam, kama ambavyo alikuwa amekamilika katika tabia zake. Fil hadithi fawaid. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo kamalu khilqatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukamilifu wa uumbwaji wa Mtume alayhi salatu wasalam. Aidhan tumejifunza katika hadithi hii muddatu da'watihi, kipindi alichofanya da'wa. Tumetajiwa kipindi alichokuwa Maka na kipindi alichokuwa Madina, na ukamilifu ni miaka 23 kama dhakarna. Aidhan wasfu sahaba lihayatihi wa suratihi sallallahu alayhi wasallam dalilun ala diqqati ta'ammulihim wa baqa'i as-surati fi adhhanihim. Masahaba kuweza kumsifia Mtume alayhi salatu wasalam ni dalili kwamba walikuwa na mazingatio, lakini pia Bwana Mtume alikuwa akajaa katika akili zao kiasi ya kwamba wakaambiwa muelezee, wanaweza kumuelezea alayhi salatu wasalam. Wa hadha yadullu ala shiddati hubbihim li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadith athani يقرأ غيره. اقرأ إسحاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا حميد ابن مسعدة البصري حدثنا عبد الوهاب التقي عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة وليس بالطويل ولا بالقصير، حسن الجسم، وكان شعره ليس بجعد ولا سبط، أسمر اللون، إذا مشى يتكفأ. حدثنا محمد حدثنا.
خلاص يكفي هذا الحديث الثاني فقط. قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير، حسن الجسم، وكان شعره ليس بجعد ولا سبط، أسمر اللون، إذا مشى يتكفأ. رواه البخاري. راوي الحديث قد سبقت ترجمته في الحديث الأول، ambaye ni Anas ibn Malik, tumemuelezea muda si mrefu. Amesema radhiallahu ta'ala anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rab'a. Urab'a yufasiruhu ma ba'dahu, lakini rab'a da mutawassit at-tul, ndio yule mtu wa kati na kati, ndio maana ya rab'a, marbu' yani rab'a, mtu wa kati na kati. Wa maana rab'a fi alhadith laysa bit-tawil wala بالقصير. Kwa hiyo qawluhu laysa bit-tawil wala bil-qasir kaannahu tafsir liqawlihi rab'a. Hasan aljismi, alikuwa na mwili mzuri. Mwili mzuri maana min haythu tarkib al-a'dha, Kama tutakavyokuja kuona kwenye baadhi ya hadithi. Na hili ni jambo ambalo mushahad bil uyun, Kuna mtu ukimuona unaona mashallah, yani mwili wake umekaa vizuri. Kuna mwingine ukimuona utahisi anaumwa, kumbe mzima. Wa hadha khalqullah, alaysa kadhalika? فالنبي عليه الصلاة والسلام يعني كان ربعة، ليس بالطويل ولا بالقصير، حسن الجسم, alikuwa na mwili mzuri yani wakati na kati. Qala wa kana sha'ruhu laysa bija'din wala sabt, na nywele zake hazikuwa zimekunjana kunjana wala hazikuwa zimenyooka hivyo. Waqad marra hadha. Asmara al-lawn, huna mushkila. Asmara al-lawn, ana rangi ya maji ya kunde, dhahiru al-lafdh, asmar al-lawn, rangi yake ya maji ya kunde. Wa fi al-hadith al-awwal tumeona wala bil adami, al-adam huwa al-asmar, wala hakuwa rangi ya maji ya kunde. Na hii hadithi inasema asmar al-lawn, bimaana kana asmar al-lawn. Mbona kama hizi hadithi mbili zinatuchanganya kwenye rangi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa lafdhi hii asmar al-lawn, yara baadhi al-ulama adamu thubut hadhihi al-lafdha. Baadhi wanachuoni wanaona kwamba lafdhi hii asmar al-lawn haijathibiti. Faqad tafarrada biha Humaid an Anas wa khalafahu ghayruhu min ar-ruwat. Ni Humaid peke yake amepokea hii lafdhi kutoka kwa Anas. Humaid hadha alladhi jaa dhikruhu huna. Katika riwaya nyingine wapokeaji wengine waliopokea kutoka kwa Anas ibn Malik, badala ya asmar al-lawn wanasema azhar al-lawn. Azhar al-lawn, yani ana rangi ile ya kuvutia. Idhan baadhi ulama qalu asmar al-lawn, hadhihi al-lafdha la tathbut لأن حميد الراوي عن أنس خالف غيره من الثقات في هذا، وفي بعض الروايات أزهر اللون. لكن بعض العلماء قالوا لا، الحديث هذا صحيح، na maana ya asmar hapa ni ahmar. Asmar bimaana ahmar, na ameita nyekundu kuwa asmar liannahu alhumra allati ushriba biha albayat, sababu ni ule wekundu ambao umechanganyika na weupe, kama vile unamili kwenye maji ya kunde. Kwa hiyo almurad bil asmar bimaana al ahmar, lakin samahu asmar liannahu kana ahmar mushrabun bibayad. Wallahu ta'ala a'lam. Lakin al-asmar al-khalis an-nabi lam yakun adam, hakuwa na rangi hii ya maji ya kunde khalisi. Kama ni maji ya kunde, ina maana ni ule muonekano wa rangi nyekundu iliyochanganyika na rangi nyeupe. Qala idha masha yatakaffa'u, wa maana yatafakka au yatakaffa'u ay yatamayalu ila al-amam, yani yusri' fi al-mashi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib, wa sawfa yati qariban, kana alayhi salatu wassalam idha masha takaffa takaffuan kaannama yanhattu min sabab. Bwana Mtume alipokuwa anatembea alikuwa anainama mbele kama vile anateremka kwenye kilima. Hakadha kana yamshi alayhi salatu wassalam. Na mwendo huu unaonyesha nguvu alizokuwa nazo kwenye mwili. Aidha inaonyesha kwamba alikuwa akitembea asraa, anafanya haraka, atembei kizembe, anajivuta mzito khatwa baada ukhra, lakini alikuwa anapotembea anaenda chap chap, kaannama yanhattu min sababin on toes, anakanyagia vidole vya mguu. Hakuwa anatembea kama vile ametoka usingizini, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rangi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhakara baadhi alulama kwamba ni rangi nyeupe iliyochanganyika na wekundu. Riwaya inayoeleza rangi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imepokewa takriban na masahaba 15. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba rangi yake ilikuwa ni nyeupe iliyochanganyika na wekundu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qalu wa huwa ashraf alalwan, na hii rangi ni katika rangi za heshima, yani rangi matata. Na Waarabu katika rangi ambayo kwao ina thamani ni hiyo rangi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qalu limadha? Qalu li'annahu yadullu ala karami alahsab, inaonyesha kwamba mtu huyu yani chimbuko lake ni chimbuko la heshima.
Yule ambaye mweupe kupitiliza hana maana sana kwao, mweusi pia hana maana, lakini aliyechanganya weupe na wekundu kidogo anaonekana ana rangi ambayo ni dili. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahnu Waswahili hatuna desturi ya kuwa weupe, kwa hiyo rangi dili kwetu ni ipi? Aso nyeusi, maji ya kunde. Nyeusi kila mmoja anayo, lakini yule ambaye kidogo al-asmar ana rangi ya maji ya kunde ndio anaonekana kidogo ana karangi kazuri zuri. Kwa hiyo kwa Waarabu ilikuwa ni ile nyeupe iliyochanganyika na nyekundu, na ndiyo iliyokuwa rangi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hunaka man wasafa ar-rasul alayhi salatu wasalam annahu kana aswad, wa hadha kadhib la shakka. Mtume hakuwa mweusi jamani, Wasawad inda al-arab aibun, kwa taarifa yenu, yani rangi nyeusi kwa Waarabu ni aibu. Kwa Waarabu mara nyingine wanamuelezea mtu, wanasema alikuwa msomi, alikuwa mtu wa fiqh, alikuwa mtu wa hadithi, lakini alikuwa na aibu moja tu, ma huwa kana aswad, alikuwa mweusi, sah wala la? Yani wa hadha laysa bilgharib. Yani mathalan albino si mweupe, lakini katika hali tu ya kawaida bila ya kuwadhalilisha hawa viumbe, kwa sababu uumbaji ni wa Allah azza wa jalla. Watu wanachukulia rangi ya albino ni rangi ya aibu, pamoja na kuwa ni nyeupe, sah wala la? Idhan inda al-arab al-lawn al-aswad yani aiba. Kwa hiyo wale waliosema mtume alikuwa mweusi faqad asau wa kadhabu, hawa wamekosea na wamedanganya. Katika mitume ambao ikhtalafa an-nasu fi alwanihi au fi launihi ni Nabiyullah Adam. Nabiyullah Adam alikuwa rangi gani Adam? Kama ambavyo wamekhtalifiana alikuwa kabila gani. Wako waliosema Adam alikuwa Muhindi. Wahindi ndio wameshikilia hiyo kauli, sababu inasemekana aliteremshwa Sri Lanka, min biladi Wahindi hunaka jamii hiyo hiyo Sri Lanka, sikuna jamii ya Wahindi. Nabii Hawa akateremshwa Saudia. Wote wawili wakakutana Arafa, wakajuana, fasumia almakan bi Arafa, wallahu alam. Lakin min haythu al-lawn al-azhar wallahu a'lam kwamba Nabiullahi Adam kama jaa fi baadhi al-aqwal ameitwa Adam kwa kuangalia pia rangi yake, na tumesema rangi ambayo inaitwa Adam ni al-lawn al-asmar, ni hiyo rangi ya maji ya kunde. Lakini yamkini kadhalika kwamba Nabiullahi Adam ameitwa Asmar kwa hii maana iliyokuja kwenye hadithi ya pili katika kuelezea rangi ya mtume asmar al-lawn, tukaeleza ni kwamba ni mweupe aliyechanganya weupe wake na wekundu. Kwa hiyo inawezekana Adam, tukisema ameitwa Adam kwa kuangalia rangi yake bi maana asmar, inawezekana ikawa na yeye alikuwa na rangi hii aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bi maana mweupe aliyechanganya na wekundu, wallahu ta'ala alam. Ama min haythu alqabila, hizi ni jitihada tu za wanachuoni. Kabila la Nabii Adam nafikiri ni katika wale mitume ambao hawajulikani makabila yao, wallahu alam. Kwa hiyo hakuna haja ya watu fulani kuvutia upande wao kwamba huyu alikuwa hivi yule akawa vile. Min fawaidi hadha alhadith alhimmatu wan-nashat fi mishyatihi sallallahu alayhi wa sallam, uchangamfu aliokuwa nao mtume katika tembea yake. Wa hakadha yanbaghi an nakuna nahnu, ukitembea changamka, sio unatembea kama vile kilaza, unakanyagia visigino, taaban, unatakiwa ukanyagie vidole. Kadhalika ni fawaidi alhadith al-i'tidalu fi alkhilqa, yani ule ukati na kati aliokuwa nao katika maumbile yake. Alfaida alakhira ittifaqu alhadith ala awsafihi sallallahu alaihi wasallam dalilu sihhatiha. Hadithi ya kwanza na ya pili zimeafikiana katika kuelezea wasifu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii inaonyesha kwamba hizi ni hadithi sahihi. Leo ilikuwa ni siku ya kufungua, kwa hiyo tumekosa spidi ya kusogea sogea, angalau kwa kuanza sio mbaya, pamoja na baadhi ya utangulizi mfupi. Insha Allah taala tukomee hapa. Juma lijalo tutaongeza kidogo kasi kuanzia hadithi ya tatu na kuendelea insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.